Habari, naomba nikupongeze sana kwa maamuzi yako ya kuamua kuchukua kozi hii ya YouTube Channel Mastery kwa ajili ya kutaka kufahamu namna gani unaweza ukaanza chaneli yako kwa usahihi kabisa, au kama umeshaanza tayari, namna gani unaweza ukaendeleza chaneli yako vizuri kabisa. Hayo ni maamuzi mazuri sana kwa sababu kama nilivyoeleza katika matangazo mbalimbali ambayo nimeyatoa mwanzo ni kwamba hakuna ulazima wa wewe wa kuanza chaneli yako na kuhakikisha unakosea, unafanya makosa yote. Kitu ambacho unaweza ukaokoa muda vizuri sana na ukajifunza kila kitu mwanzoni kabisa na kuanza kwa usahihi kabisa chaneli yako. Sawa sawa. Karibu sana, mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni YouTube Channel Mastery Course, kozi ambayo itakuongoza katika namna gani utaendesha channel yako ya YouTube kwa uhakika na usahihi hata kufikia katika ile stage ya malipo. Karibu. Ni kwamba YouTube channel ni search engine, ila hii ni video search engine kama vile ilivyo Google, ambapo watu wanaingia na kutafuta taarifa mbalimbali, maarifa mbalimbali wanayapata, lakini hapa inakuwa ni kwa njia ya video. Kwa hiyo kwenye YouTube kuna kutanisha watu wa aina mbili. Kuna wale ambao wanatafuta na kuangalia video mbalimbali, alafu kuna wengine wanaotengeneza maudhui wanaitwa creators, content creators. Sasa mimi nimekutana na wewe leo kwa sababu mimi na wewe wote ni nani? Sisi ni content creators. Tuna create content. Sisi ndio tunatengeneza maudhui ambayo watu wanaingia kwenye YouTube na kwenda kuyatazama, lakini sisi pia kwa wakati mwingine tunakuwa ni consumers, kwa maana tuna consume, tunaangalia, tunatazama au tunafuatilia maudhui ya watu wengine kupitia video ambazo zinaonesha vitu mbalimbali au zinafundisha vitu mbalimbali ambako sisi tunaenda kujifunza. Watu wako hapa kwa mambo mengi sana. Kuna watu wako hapa kwa ajili ya entertainment tu, lakini kuna wengine wapo kwa ajili ya kujifunza na kuna wale ambao wapo kwa ajili ya vyote. Sasa ni bora uweze kutumia bando lako vizuri, uhakikishe kwamba sio tu entertainment, lakini unapata elimu fulani kutoka kwenye hii platform ambayo ni kubwa sana, inaingiza video nyingi sana kila dakika moja inayopotea. Ukiniuliza mimi kwa mtazamo wangu nitakwambia ndio. Kwa mimi naona ni muhimu sana kila mtu kuwa na channel. Kwa nini? Na nina sababu tatu ambazo ni muhimu sana. Ya kwanza ni kukukutanisha au kukutambulisha kwa watu wengine ambao ulikuwa huwafahamu kabisa, lakini wanaelimisha au wana kitu ambacho wewe ulikuwa unakitafuta na unahitaji kujifunza. Hiyo ni ya kwanza, kukukutanisha au kukuunganisha kwa maana networking. Lakini kitu kingine ni biashara. YouTube channel inaweza kuwa biashara nzuri sana kama utaifanya vizuri, na kama upo kwenye kozi hii basi moja kwa moja utanielewa baadaye kwamba kwa nini YouTube inaweza kuwa ni biashara nzuri sana. Lakini pointi ya tatu, YouTube channel ni darasa la bure kabisa au shule ya bure tuseme, ambapo unaweza kujifunza mambo mengi na unaweza kuwafundisha wengine mambo mengi pia. Kwa hiyo ni sehemu huru ya kujifunza chochote kile ambacho utakuwa unakihitaji. Iwe tu unajua unatafuta nini na wapi utakipata, basi kwenye YouTube ni sehemu sahihi kabisa ambapo unaweza kujifunza kila kitu. Na labda ninaposema watu wote, huenda kuna wengine labda ninawaacha nyuma kidogo. Sasa group la kwanza nimeliweka kwa watu ambao wanataka kujifunza kwa chochote kile, elimu yoyote ile, maarifa yoyote yale ambayo unataka kujifunza kwenye YouTube, basi wewe unahitaji kuwa na YouTube channel. Na group la pili nimeweka kwa watu ambao ni waalimu. Kama wewe ni mwalimu unafundisha vizuri somo labda la geography, history, science, sijui chemistry au mathematics, unahitaji kuwa na YouTube channel kwa sababu utakapokuwa na YouTube channel na utakuwa unafundisha pale, unatengeneza utaratibu wako kwamba labda unakuwa unafundisha, kama ni mwalimu wa hesabu labda unakuwa unafafanua labda formula mbalimbali za hesabu. Inamaanisha kwamba ukifanya kwa muda mrefu utaweza kutengeneza subscribers wengi sana ambao watakuwa ni wanafunzi wanajipatia masomo yao ya ziada kutoka kwako. Lakini pia unaweza ukaanza kupata watu wengine hapo hapo hata ambao watakulipa kwa ajili labda ya tuition, kwa maana kwamba kuna wazazi wataona kwamba wow, fulani ni mwalimu mzuri sana, kwa hiyo kwa nini tusimlipe baka tufundishie watoto wetu labda kwa nyakati za weekend au nyakati za likizo, kitu kama hicho. Na mifano ipo mingi sana. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Bwana Michael Mahundi. Yeye ni mwalimu mzuri sana wa darasani, lakini pia hajauacha mtandao nyuma. Ameamua kutumia mtandao vizuri sana sasa hivi. Popote ukiamua kuandika, ukiamua kumtafuta, we search tu Michael Mahundi. Michael Mahundi utampata vizuri sana, anafundisha mtandaoni vizuri sana. Lakini kupitia mtandao ameweza kukutana na wazazi wengi sana ambayo moja kwa moja imeweza kumpelekea yeye kuwa na madarasa mengine ya ziada nje ya shule. Kwa wale wazazi ambao wanakutana online anafundisha. Kwa hiyo kuna watoto wanaofundisha online, lakini kuna wengine ambao wanakutana physically, labda kila weekend wanakutana sehemu kwenye darasa anafundisha. Kwa hiyo possibilities ni kubwa sana, milango ya kuwa na fursa mbalimbali once ukiwa kwenye YouTube unafanya vizuri unachokifanya vizuri, ni yani milango iko wazi sana, kwa sababu hauwezi ukajua unakutana nani. Kwa mfano mimi nafanya sasa hivi hapa, mara nyingi hata huwa naambia watu wengine kwamba Unapokuwa unafanya kitu kwenye YouTube, hakikisha unasimama na kufanya vizuri sana, kwa sababu you don't know who is watching. Yani mara zote haujui nani anaangalia. Kuna wale ambao hawajui kabisa wanatazama, kuna wale wanauelewa sawa na wewe, na kuna wale wanaojua zaidi hicho unachokiongelea, wapo wanakutazama pia. Kwa hiyo endapo utafanya vizuri zaidi, hili ni eneo sahihi sana ambalo unaweza kupata wateja, unaweza kupata marafiki, unaweza kupata washirika mbalimbali wa biashara, unaweza kupata fursa nyingi sana. Kwa hiyo watu ambao nimewataja kwamba kwa mtu ambaye anahitaji kujifunza kama mwanafunzi, YouTube ni sehemu maalum sana, lakini kwa mwalimu yoyote yule ambaye anafundisha somo lolote lile, basi hapa pia ni sehemu maalum sana.